Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum ameongozana na Katibu Mkuu Bi Khadija Khamis Rajab na Mkurugenzi Uendeshaji na Utumishi Ndugu Juma Ali Simai, Mkurugenzi Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Ndugu Sheha Mjaja, watendaji pamoja na waandishi wa habari na kulikagua eneo la mradi linalochimbwa kifusi liliyoko Jendele wilaya ya Kati. Baada ya kufika eneo linalochimbwa kifusi, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya hakuridhishwa na hali halisi ya eneo na amemtaka msimamizi wa eneo hilo Bwana Vuai Ameir Vuai kuhakikisha anafuata sheria na kutekeleza vyema makubaliano yake na mkataba aliofunga ili kuepuka athari za kimazingira. Akitoa maelezo, msimamizi Bwana Vuai Ameir Vuai ameahidi kumwagilia maji kila siku katika eneo hilo ili kupunguza vumbi la njiani linaloathiri wakaazi na kukaa pamoja na halmashauri na mamlaka husika ili aweze kusaidiwa miundombinu ya barabara kwa vile ina gharama kubwa na kuwasilisha mpango wa uendelezaji wa eneo hilo.
Kupunguza mbio za madereva hawa, tumeweka marampu yale matuta ili wapunguze. Nitajitahidi kesho niweke maji ya kutosha, nikae baada ya siku tatu, sasa hivi sikai tena tatu. Kwa ujio wako wewe mheshimiwa, nitajitahidi.
Hii wala siwe kwamba kwa ujio wangu mimi nadhani hata wewe mwenyewe kama binadamu uwe una fikra.
Wakazi wa eneo linalozunguka maeneo ya machimbo ya kifusi hicho akiwemo Bikombo Kombo ameelezea usumbufu anaopata pamoja na watoto kutokana na vumbi na gari zinazokwenda mbio huku zikiwa zimepakia kifusi bila kufunikwa.
Kwa hivyo serikali tunaiomba itufanyie maarifa ya hili vumbi, tumechoka nalo, kwa sababu nyie hata mkiondoka hapa basi mkifika kwa majumbani vifua tayari kutwa tunakoga, ukitutizama ndani ya masikio utazania hilo fusi lina mabomu ndani ya masikio.
Lazima kweli lazima.
Saa 24 watoto unawakosha, ukiwatizama vumbi, watoto wanakwenda skuli Jendele kila siku ufue. Kama sie maskini sabuni tutaipata wapi ya kila siku kufua? Serikali tunaiomba ituone imani, tumechoka bwana, tumechoka na vumbi.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Bi Khadija Khamis Rajab amesema umefika wakati wa kuziangalia sheria pamoja na kufanya tafiti ya kutosha kufahamu maeneo ya uchimbaji wa kifusi kabla ya kuchimba ili mwekezaji yoyote awe na uhakika wa eneo analotaka kuchimba kifusi, mawe au mchanga na kuepuka athari za kimazingira.
Kuchimba, kuna study yote pengine unaofanya kwamba hapa nikifika mita 6 fusi litapatikana? Kuna study yote ambayo inafanyika au una assume tu kwamba kutokana na eneo ile nature yake fusi litapatikana, yaani una assume?
Mwekezaji wa eneo hilo alipaswa kuweka mazingira rafiki kwa vibarua wake na wakaazi, ikiwemo kuweka miundombinu ya uhakika kama njia ili iweze kupitika vyema badala iliyopo hivi sasa ambayo inatoa vumbi na kuathiri maeneo yanayozunguka eneo la uchimbaji wa kifusi pamoja na miti iliyopo katika maeneo hayo.